Anna Anas, kwamba Anas bin Malik radhiallahu anhu ambaye tushazisema habari zake humu katika kitabu kile cha Suwaru min Hayati Sahaba, khadima Rasulillah, aliyekuwa mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameishi umri mrefu. Ahada lahu tufahatan kanat fi yadi, alimzawadia apple ambayo ilikuwa mkononi mwake. Tufaha kwa Kiarabu ni apple, ni tufaha, lakini tufaha ni apple. Hata ya matofaa mengine ni ma apple, lakini hajafikia tu daraja zile apple zingine. Na sisi tumeita matofaa tufaha, Akamzawadia apple, hilo ni tunda. Kanat fi yadi, ilikuwa nalo mkononi. Fa akhadhaha minhu, akalipokea kwake. Wajaala yuqabbiluha, akawa analibusu lile apple, analibusu. Wayaqulu, na kusema, tufahatun, ni tufaha, masatha yadun, limeguswa na mkono, masat, uliogusa, yada rasulillahi, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasi anampa huyo Abul Ali ya tufaa au maana apple, basi yeye analibusu lile apple kwa sababu limetoka kwenye mkono wa Anas, ambaye mkono wa Anas ulipeana mkono na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimekukwambieni mambo ya kutukuza haya yapo katika Uislamu, lakini wanazuoni wengi wanayakataza kwa sababu binadamu hana kipimo, anakwenda mwisho mpaka ataabudu watu. Kwa hivyo sasa kutukuza sana kunaweza kupelekea mtu akafanyaje, akamwabudu mtu. Lakini kubusiwa mikono mashehe, wanazuoni, masharifu ipo katika dini, lakini wanazuoni wengi wanaikataza kwa sababu ukiiendekeza itakufikisha mahala pabaya. Yuko shekhe mmoja mimi nilipelekwa kusoma kwake, katengeneza kigoda alafu mkono kaweka hapa. Wewe ukifika unaushika, unaunyanyua, unaubusu kama winchi la bandarini, alafu unaurudisha tena pale pale pale. Kazi yako yeye hata hashughuliki na wewe. Basi nilipofika nikamkuta anazungumza na watu, nikamwambia akamwamkie mzee, kuushika mkono mimi kautikisa, nikamwambia asalamu alaikum kwa mikono. Basi akaniangalia akaniambia usije tena kwangu hapa, huwezi kusoma kwangu mimi. Na nilishindwa kusoma kwake, sababu huwezi kusoma kwake mpaka uwe mtumwa. Ukishakuwa mtumwa ndio unaweza kusoma kwake. Nilishindwa, na mimi ndo nilivyo. Mimi siwezi kunyenyekea kwa binadamu mpaka nikafika kiwango cha kumwabudu, la. Na sivyo nilivyolelewa hata na wazazi wangu. Na mimi vile vile anayesoma kwangu sitaki nimfanye anyenyekee mpaka iwe vile tena mpaka kinuna mia anatetemeka mikojo inamtoka. Sitaki. Sasa kila mmoja na viwango vyake, lakini kumtukuza mtu ipo, lakini naye ajielewe. Kishakuwa anatukuzwa tena, sijipandishe tukapanda tukapanda, mwisho atakuwa kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Hayo ndo wanazuoni wa sasa wanajaribu kuyaepuka kwa sababu yanaweza kuleta mashaka. Tumefahamiana? Tufahatu masata. Tufahatu masata yadun, tufaha ambalo limeguswa au epo limeguswa na mkono, hadhiyat, uliobahatika, bimasi, kugusa, yadi Rasulillahi, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivyo. Min dhalika, katika hayo, aidan vile vile, annahu, kwamba yeye dakhala dhata maratin, aliingia mara moja, ala Abdullah ibn Abbas, kwa sahaba maarufu mwanachuoni Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, bin ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yauma idhin, alikuwa siku hiyo yatawalla imarat al-Basra, ndo anaongoza uamiri wa mji wa Basra Iraki, min qibali Ali ibn Abi Talib, kwa upande wa Ali ibn Abi Talib aliyekuwa khalifa. Sayyidina Ali alikuwa anamjua Ibn Abbas alivyo. Kwa hivyo wakati amekuwa khalifa ndo anatawala, akamteua Ibn Abbas akawa yeye ndo amiri wa Basra, ndo mkuu wa mkoa wote wa nini? Wa Basra, Ibn Abbas. Na ni mwanachuoni. Na ndio maana utakuta baadhi ya elimu za Ibn Abbas zimetokea Iraki, kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa na mwanachuoni. Kazi zote mbili anazo. Kazi za siasa anafanya na msikitini anafundisha. Kwa hivyo watu wakawa wanafaidika. Kwa hivyo shekhe kuwa mwanasiasa na mwanasiasa kuwa shekhe ni jambo lipo. Msije mkashangaa mkiona mashekhe ni wanasiasa au wanasiasa ni mashekhe. Hii imeshatokea katika historia. Farahaba bihi, akamkaribisha Abdullah ibn Abbas ajmala tarhibin, vizuri kumkaribisha. Warafa'ahu ala sariri, akamnyanyua kwenye kiti chake. Sariri hapa sio kitanda, lile kochi au kile kiti ambacho anakaa mkubwa, akaambia tukae pamoja hapa. Na kwa kubwa lile, kaa hapa. Badala ya kumweka mahala pengine wanatazamana, akamweka ubavuni. Wa ajlasahu an yamini, unaona, akamweka upande wake wa kulia. Wakana fil majlisi, na alikuwa katika kikao, taifatu min sadati Quraish, ndio yale kundi la mabwana wa Quraish walikuwa pale. Fataghamazu bihi, Wakakonyezana kwa jambo hilo, kila mmoja anamwangalia mwenzi, unaona kinda kamweka kule juu, sisi katuacha chini huko. Wa idha marru bihim yataghama zun, yani wanasemezana kwa nyusi. Kukonyezana inatafsiriwa au kusemezana kwa macho tu. Watahamasu bainahum, wakanong'ona baina yao. Hams ni kunong'ona, fala tasma'u illa hamsa, mnong'ono. Unaona mambo hayo, unaona mambo hayo, wananong'one mzana. Waqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, araaitum kaifa rafaa Ibnu Abbas hadha al-abda ala sariri, umemwona Ibnu Abbas ka jinsi alivyomnyanyua huyu mshenzi mtumwa huyu akamweka kwenye kiti chake. Al-abdi mtumwa, ndio anakusudia mshenzi, kamnyanyua mshenzi huyu kamweka kwenye kiti, sisi katuacha huko. Waqad adraka Ibn Abbas, akagundua Ibn Abbas ma yataghamazuna bihi, wanayokonyezana. Faltafata ilaihim, akawageukia, wakala, akasema innal ilma yazidu sharifa sharafan, hakika elimu humzidishia mtukufu utukufu. Sasa pakiwa pana sharifu hana elimu na pana mtu si sharifu hana elimu, nani bora? Sharifu mjinga au asokuwa sharifu mwanachuoni? Wenye kujua hilo wala hawakasiriki, wanasema tu mimi kweli ukoo wangu mtukufu, lakini umenizidi elimu, wanakuheshimu wenye kujua. Lakini usiojua anabaki kwamba yeye mtukufu hata kama hana elimu, kichwa kimejaa upepo kama balloon, anataka aruke hapo hapo eh? Wayarfa'u qadra ahlihi baina nasi, na hunyanyua cheo cha watu wake katika nini, baina ya watu. Wayujlisu almamalika ala alasira, na hukaa pamoja na wafalme katika viti au wale wanaomiliki katika viti vyao, kwa sababu ya elimu. Akawajibu hivyo, huyu ana elimu, ndio maana nimemsogeza mbele kuliko nyinyi. Wa fi dhati sanati, na katika mwaka mmoja, azama Abul Aliyati ala aljihadi, aliazimia Abul Aliya kwenda kwenye jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa a'adda lil amri uddatahu, akaandaa kwa jambo lile maandalizi yake, yani akajiandaa kisawasawa kwa hilo jambo alilokusudia. Wa hazama amrahu, akaamua jambo lake, ala almudhi, juu ya kwenda ma'al mujahidina, pamoja na wenye kupigana, mujahidina kupigana vita. Falamma tala alayhi subhu, ilipomchomozea asubuhi, fuji abi alamin, alifadhaishwa na maumivu, mubarihatin, makali, fi ihda qadamaihi, katika moja. Mubariha ukasema mubaraha, shadda iko juu au iko chini? Shadda iko juu au iko chini? Mbona mnasema kwa unyonge? Mubaraha, mubariha. Ndio kwa hivyo vile nilivyoisoma mimi mubariha, eh? Msiwe wanyonge. Fafuji abi alamin mubarihatin, akafadhaishwa na maumivu makali, fi ihda qadamai, katika moja miguu yake miwili. Thumma mazala alalamu, kisha akaendelea maumivu yashtadu, yanazidi, saatan baada saa, muda baada ya muda, kila muda ukisonga mbele maumivu yanazidi. Falamma adahu tabibu, alipomtembelea daktari, qala lahu, akamwambia innahu musabun bil akala, yeye amepata ugonjwa unaitwa akala. Akala ni aina fulani ya kensa, unanyumbuka kidogo au kama ukoma hivi, kama kidole kinalika kidogo kidogo kidogo, mguu unalika kidogo kidogo mpaka unamalizika. Ndio akala, ugonjwa wa kunyumbuka au kunyambuka kidogo kidogo kidogo, unakwenda kama vile ukoma, unamalizika viungo kidogo kidogo kidogo, ndio akala. Inatokana na kula hiyo, yani unalika ule mguu utalika. Qala wa mal akalatu, hajui akala ni nini. Akamwambia akala ni kitu gani ugonjwa huo? Qala, akamwambia dau ni ugonjwa yaakulu ludwa, una kila kiungo, alladhi yahilu bihi, unachokifikia. Ugonjwa ule kila ukifika kwenye kiungo unakila. Kwa hivyo ukifika kwenye kidole unakila kidole mpaka kinakwisha. Ukisogea juu ya kidole unaanza kula mguu wenyewe, au ni mkono, mkono wenyewe, unakwenda hivyo mpaka unakumaliza. Thumma yantakilu ila ma fawqahu, kisha unahamia juu yake, hatta yati ala aljasadi kulli, mpaka unaumaliza mwili wote. Yati ala maana unaumaliza mwili. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Thumma sta'dhanahu bilmubadarati, Kisha akamwomba ruhusa ya kufanya haraka ila batri saqi, juu ya kukata muundi wake. Muundi ni kutoka kwenye goti kuja zako chini na kutoka kwenye kisigino kuja zako juu, hapa katikati ugoko. Akaambia tuukate hapa kabla maradhi hayajafika juu, tuukate katikati hapa. Unataka ndo dawa yake hiyo, ili bora tuuokoe mguu wote kwa kukata hichi kipande. Faadhina lahu ala kurhi minhu, akamruhusu pamoja na kuchukia, hapendi, lakini akamwambia haya bwana, kama ndo hakuna budi kata. Ahdhara tabibu, akahudhurisha yule daktari mabadhi'ahu, visu vyake au mikasi yake. Almabadhi'u jam'u mibdha wa huwa alatu, nayo ni nyenzo, alati yushaqu bil jildu, hupasulia ngozi, ni visu vya kukata. Akahudhurisha yule, akaleta yule daktari visu vyake, lishaqi lahmi, kwanza kuikata nyama, wa munasharati wa manashira, una misumeno yake, linashri alazmi, kwa ajili ya kukata mfupa. Visu vikate nyama na msumeno ukate nini? Mfupa, kwa sababu kisu hakikati mfupa. Kwa hivyo akaleta visu vya kukata nyama, alafu msumeno wa kukata nini? Mfupa. Akavileta visu vya kukata nyama na misumeno, manashir ni mingi, minshari ndio mmoja. Thumma qala lahu, kisha akamwambia, aturidu an nasqiyaka jur'atan min mukhaddirin, unataka tukunyweshe funda moja la dawa ya kupoteza fahamu, ya maumivu, ya kuondosha maumivu. Funda moja ni ile kama kikombe cha kahawa tukunyweshe. Na hii mukhadiri inakuwa ni pombe, ndio ile mihadarati, kokeni, heroin, zote hizi. Ile ilitengenezwa kwa ajili ya operation hospitali, nuskaputi, inaitwa nuskaputi. Siku hizi kuna ile ya hewa, unapuliziwa tu alafu unalala. Na iko ya jeshini, wakitaka kupigana vita wanaipuliza kwenye kambi, maadui wanalala, wanavamia, ziko, lakini asili yake ni ulevi. Tena ndio hizi kokeni na heroin zote hizo, lakini zina kazi zake maalum kwenye matibabu, zinafaa kwa sababu unakuwa hupati maumivu wakati unafanywa lile jambo, lakini kisha kutoka unaumia, unaweza kuanza kupiga makelele lakini kama ganzi. Shindano za ganzi zote ni pombe zile, zote zile ni pombe. Na ndio maana mtu akiwa mlevi sana ganzi haimkamati. Mara naambia hebu acha kwanza wiki nzima ili damu isafike, alafu ndio upigwe ganzi. Jitu levi alikamati shindano ya ganzi, kwa sababu tokea hapo yeye mlevi, na pengine ile dozi ni ndogo kuliko unaopiga yeye. Ikitiwa mle wale blood cells unasema cha mtoto huyo, bado kabisa hicho cha mtoto. Kwa hivyo ni maumivu, ni mukhaddir, ni mukhaddirati. Na ndo asili yale madawa ya kulevya yalitengenezwa kwa ajili ya operesheni, kwa ajili ya upasuaji na kwa ajili ya vita, kuwapulizia maadui. Zamani walikuwa wanachukua muanzi mwembamba hivi, alafu anaitia mwisho kule, alafu anakwenda mtu kidogo ananyemelea penye tundo dirisha, anapuliza. Ikishaingia ile basi, anayevuta twende, anakoroma, anayevuta twende. Lakini bahati nzuri sana, mtu anayevuta bangi sana haimkamati. Hii ndio bahati nzuri. Rasta ndio wanavyotuambia kwenye mambo. Na ndio maana kule jeshini wakati wa vita, wanajeshi wengi wanavuta bangi. Wa kule vitani wanavuta bangi sana kule, kwa sababu ikipulizwa ile, yule mvutaji wa kweli haimkamati, anasema hiyo cha mtoto, mimi tayari zishakuwa nyingi humu ndani ya kichwa. Ndio anawaokoa wenzake.
Kwa hiyo ukisema ukweli ni testi kidogo.
Akutesti vizuri, jaribu tu. Si unataka wewe? Tunazungumza taaluma, tumesema wakati wa taaluma tufichane. Na kama watu watakata vipande hivi kwa madhumuni yao wakate. Sheikh Msabah isifu bangi, ndio watakachosema. Si tunaeleza habari za vita, habari za mapambano, habari za matibabu, lakini wao wana madhumuni mengi, wameshindwa kisiasa, sasa wanataka kutumia mbinu nyingine. Hawanipati ng'o. Ginja nginja tutakwenda namna kama hii. Sisi tuko katika kufundisha, hatuko katika mapambano, sio wala hatuko kwenye mambo ya tuko katika kuwafundisha watu taaluma. Watu wajue dini yao, wajue sheria, wajue nchi inasema nini, wajue dini inasema nini, wajue kuishi. Wao wako tu kwenye mambo yale yale ya ndoto za Alinyacha mpaka leo.
Lakini hiyo testi yake
Jaribu wewe, unataka kujaribu wewe? Basi nimeshajaribu zamani mimi na rasta. Nini kuwauliza watu, tumejaribu kuwauliza watu watueleze, sio au sio rasta? Twende bwana, tunasomesha.
Kwa hivyo akamwambia habari za mukhaddir, na ujue kwamba huyu ni katika matabina. Tizama msimamo wake, na yule ni daktari, yeye anazungumza mambo ya daktari. Tumefahamiana eh? Haya. Likai la tashura, ili usihisi bialami shaqi, maumivu ya kupasuliwa, walbatri, na kukatwa. Ili usihisi maumivu ya kupasuliwa na kukatwa, tukupe hii. Unaona, lengo lake ni kumuondolea maumivu wakati ule anafanyiwa kile kitendo. Faqala, akasema bal hunaka ma huwa khairu min dhalika, hapana, lipo jambo bora kuliko hilo unalolisema wewe, mimi nalo jingine. Faqala tabibu wa ma huwa, daktari akamwambia jambo gani hilo ambalo hata mie silijui, sasa hebu nieleze. Faqala, akasema ahdhiru li qari'an yutqinu kitab Allah, leteni msomaji anayesoma vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, muniwekee hapa. Wajaluhu, na mwambieni, yaqra'u, asome, alayya, kwangu, ma tayasara min ayati albayinati, zozote zitakazokuwa nyepesi katika aya za Qur'ani. Mimi nikisikiliza Qur'ani nasahau haya maumivu. Wewe unaweza? Mimi siwezi. Yeye akisikiliza Qur'ani akili yake inachukuliwa na Qur'ani yote, anasahau kama anakatwa mguu. Hao ni matabina, sio masahaba. Masahaba tumemalizana nao, tunazungumza habari za matabi. Ndio maana kukwambieni, baadhi ya wataalamu wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kaleta maajabu duniani, sikazalisha waumini wenye imani za hali ya juu, wakafanya miujiza nao. Maana kwa unao ni muujiza, makarama ya Mwenyezi Mungu amejitokeza. Kwa yeye akisikiliza Qur'ani, maumivu ya kukatwa mfupa hayahisi. Tendeni, bado sahaba kama sisi, tabiina je? Fa idha raaitumuni qad ihmarra wajhi, mkiniona umepiga wekundu uso wangu, watasaat hadakaya, na ametanuka macho yangu, wa thabata nadhari, na umetulia mtazamo wangu, fi samai, katika mbingu, fafalu bima shitum, nifanyeni mnachokitaka. Mimi nisomee Qur'ani, alafu mkiniona qad ihmarra wajhi, uso wangu ushakuwa mwekundu, watasaat hadakaya, na macho yangu yametanuka, nimekodoa macho, wa thabata nadhari, na umetulia mtazamo wangu, fi samai, katika mbingu, natazama juu tu hivi, nimekodoa macho na uso umekuwa mwekundu, basi hapo pasueni tu, nitakuwa sipo mimi. Mimi naihisi pepo na nahisi neema za Mwenyezi Mungu, najiona niko peponi, hata dunia siko tena. Ambayo hii wanayo mabuda katika dini yao, inaitwa nini ile? Meditation. Inaitwa meditation. Meditation manake kuitoa fikra katika eneo ukaipeleka kwingine. Wanaweza kukaa hivi saa nzima na mwisho ikawa haoni chochote kinachoendelea hapo, hasikii chochote, hata kupiga kelele hapo. Yeye anasafiri, akili yake iko nje ya hilo eneo, halafu anarudi kidogo kidogo, hapo anafunga safari, anaagana na watu, anaondoka na anajiona kasafiri ya saa yupo. Na wakati mwingine anafumba macho, akifumba macho ndo kabisa. Inaitwa meditation. Watu wa karate, kung fu, yoga wanafahamu kitu kinachoitwa meditation. Na Rastafari wanayo meditation au hawana? Wewe Rasta, hebu niambie, Rasta wanayo meditation au hawana? Wanayo eh? Baada ya kupuliza au kabla ya kupuliza? Mabuda wanazo za kila aina. Meditation kwa mabuda ndio nyingi sana. Inaitwa meditation. Kwao ni sehemu ya ibada. Na wakati mwingine kama akili imechoka ina tafrani, unaitoa. Sasa baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wamesema haifai kufanya meditation. Wengine wanasema inafaa. Huyu inaonekana anafanya meditation. Kwa hivyo wewe unaweza kukaa hivi ukaipeleka akili yako peponi, mahurul aini wanakukogesha, wanakushika viungo, usio ukashusha mzigo tu. Meditation ni kuitoa akili pale ukaipeleka mahala pengine. Kwa hivyo akafanya kinaitwa meditation. Hatari. Twende basi, fafalu bi ma shitum, fanafadhu amrahu, wakaitekeleza amri yake, wabataru, wakakata atmahu, mfupa wake. Falamma afaqa, alipozinduka, qala lahu tabibu, daktari akamwambia, kaannaka lam tashur bi alami shaqi wal batri, inaonekana kama kwamba hujahisi we maumivu ya kupasuliwa, kukatwa na kupasuliwa, kupasuliwa na kukatwa. Faqala, akasema, laqad shaghalani bardu hubbillah, imenishughulisha baridi ya kumpenda Mwenyezi Mungu.
Wa halawatu ma sami'tu, na utamu ndichokisikia, min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, an hararatil manashiri, dhidi ya joto la misumeno. Sikulisikia joto la misumeno kwa sababu akili yangu ilikuwa kwenye baridi ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma akhadha rijlahu biyadihi, kisha ule mguu wake uliokatwa akaushika kwa mkono wake, wa nadhara, akautizama, waqala, akasema, idha laqitu rabbi yawma alqiyamati wasalani, nitakapokutana na Mwenyezi Mungu siku ya kiyama na akaniuliza, hal mashaitu biki, nimekwenda na wewe mundu 40 sana, tangu miaka 40, ila muharramin, katika la haramu, au masastu biki, au nimegusa kwa wewe ghaira mubahin, kisichokuwa cha halali, la aqulanna la, nitasema hapana, mguu huu haujawahi kwenda kwenye haramu wala hujagusa jambo ambalo si halali. Wa ana sadiqun fima aqulu insha Allah, na mimi ni mkweli katika ninachokisema apendapo Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alipokuwa. Wa ba'du, na baada ya hayo, faqad balagha min tuqa bil aliya, ilifikia katika uchamungu wa huyu Abul Aliya, wa taraqubihi li yaumil akhirah, la akhiri, na kuingojea kwake siku ya akhira. Taraqub maana kungojea, wastidadi, na kujiandaa kwake, liliqai rabbihi, kukutana na Mola wake. Annahu, kwamba yeye aadda li nafsihi kafanan, aliandalia nafsi yake sanda tayari. Na nimesema hili nalo baadhi ya wachamungu wa zamani walikuwa wanafanya, anaandaa sanda yake, na wengine mpaka mahala pa kuzikwa anapanda, hapa ndo patakuwa kaburi langu, na wengine wanalichimba kabisa. Baadhi ya wanazuoni wamekataza, wamesema hiyo itakuwa kama vile unakuwa na wasiwasi, lakini wengine wanasema si wasiwasi, kwa mtu na sanda yake tayari na kaburi lake tayari. Mimi yuko mmoja katika mashehe alinambia, bwana, unaona hapa wewe unakwenda zako, unakwenda kumwaga, unakwenda zako, lakini hapa inshallah ndo nitakapozikwa mimi. Ikitokea unakwenda makini, unakwenda kumwaga, nakwenda nje. Itakapotokea umerudi nishakufa, basi uje hapa. Nimekwenda kweli, kurudi kishakufa. Nikaenda pale pale na nikakuta kazikwa pale pale aliponionyesha. Wapo watu wanakuwa ushapanga mambo yao kabisa. Na mimi sidhani kama ni kosa. Si kosa. Na alikuwa kama vile anahisi kwa tena kwa muda huo na alipokuwa atakuwa kesha nini? Kisha fariki. Almuhim, hayo mimi nazungumza kwa uzoefu. Wa anahu kana yalbasu kafanahu. Huyu kalizidi. Na kwamba alikuwa anaivaa sanda yake kila shahrin maratan, kila mwezi japo mara moja. Thumma yarudduhu ila makani, kisha anairudisha pale pale ilipo. Kila mwezi anaivaa mara moja, ikuzoee hii ikuzoee huyu kazidi. Ndio mengine haya wanazuoni wanasema tuwafunge speed governor hawa wamekwenda mno. Anaivaa kila mwezi mara moja alafu anairudisha mahala pake. Hii ikuzoee ndani ya huu mwili. Haya wengine tuwaachie wenyewe. Nia yake sio mbaya, ni nzuri. Ewe wakukute watu njiani umevaa sanda, sio utasema ushadata. Sheikh Saba akavaa sanda, yule tayari akili zishaharibika. Itakuwa tabu kidogo. Walaqad awsa 17 marra, na ametoa wasia mara 17. Wa huwa sahihun salimu, na hali ya kuwa ni mzima, lakini mara 17 akatoa wasia kama vile atakufa. Wa kana yuhaddidu likulli wasiyatin ajalan, na kila wasia alikuwa anauwekea muda kwamba mwanze kutekeleza ikifika muda fulani, na haikutokea. Mara 10 na ngapi? 17. Ikifika muda fulani anzeni kutekeleza, alafu baada ya muda ule ana cancel, anasema bado nipo, kumbe sijaondoka. Fa idha jaa ajaluha nadhara fiha, ukija muda wake anaitazama tena upya. Fa imma an yuadila, ama usawazishe, wa imma yubadila, au ubadilishe, wa imma an yumdhiha, au upitishe. Wa fi shahri Shawwal, na katika mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal unajulikana ni mwezi unaofuata baada ya nini? Baada ya Ramadhani. Hauko mbali sana na sisi. Hii ni Shaaban. Tukimaliza Shaabani tuko nusu ya Shaabani leo. Tukimaliza Shaabani tunaingia tukimaliza Ramadhani tunaingia Shawwal. Wa fi shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, yani ni mfungo gani? Mfungo mosi Kiswahili unaitwa. Sanata 93 lilhijra, katika mwaka wa 93 Hijiria. Madha Abul Aliya, alikwenda Abul Aliya ila liqai rabbi, kukutana na Mola wake, na alikufa. Tahira dhaili, msafi wa mkia. Ili ni fumbo, na mkia wake safi, yani huku nyuma hakuna machafu aliyoyaacha, ndo muradi wake. Hilo ni fumbo, mkia wake safi, maanake huku nyuma hakuna machafu aliyoyaacha. Naqiya nafsi, msafi wa nafsi.
Wathiqan birahmati rabbi, akiwa na imani na rehema za Mola wake zitamkuta. Mutashawiqan, akiwa na shauku ila liqai nabii, kukutana nabii wake sallallahu alayhi